Mtazamaji wa Bwigane TV, hatimaye mchezo umetamatika kunako dimba la Benjamin William Mkapa ambapo Simba Sports Club alimkaribisha Al Ahli Tripoli ya kule Libya.
Wanatuambia si mchezo mgumu. Mchezo mgumu utoke wapi?
Hatimaye mchezo umetamatika kwa mabao naweza kusema 3-1.
Hatari.
Hivyo niko na SAKHO Simba hapa, ana lipi la kuzungumza na kwa hii hatua ambayo amefuzu kuelekea makundi. Sakho, mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Kwema.
Asante, ni kwema kabisa.
Hongera kwa mchezo.
Nashukuru tumepata mchezo goli 3-1. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Hali ya kuwa, yani mimi niseme tu kwamba waliokuwa wanatubeza kwamba Simba haiendi makundi, hiyo hapo sisi tumeshazoea huko. Hii ni mara yetu ya ngapi? Ya sita, tunaenda mara ya sita hii. Mara ya sita mfululizo. Sasa wenyewe wana mara ya tatu wanatuambia sisi hatuendi makundi. Hiyo sasa tumeshaenda, Mungu kawajibu, na sisi kama Simba Sports Club tumewajibu. Hatari ya goli la Ateba goli lake naenda kulinunua mimi milioni 1, naenda hapo napeleka kesho asubuhi Msimbazi. Wanaandishi wa habari tuonane kesho saa 4, naenda kuipeleka pesa Msimbazi pale.
Ni ya kweli haya?
Ya kweli nakwambia, napelekea milioni 1. Hiyo ni goli la Ateba peke yake.
Sakho, furaha hii uliotoka nayo ulitegemea kipindi cha kwanza mpira wakati unaanza ulikuwa naona ulikuwa ngumu kumeza?
Naam. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mgumu, ila nashukuru Mungu kwamba wachezaji baada ya kufungwa goli Simba, wachezaji walikaa wakatulia, wakasema, wakahamasishana. Nimeona wakiwa wanahamasishana wakasema kwamba hii tulieni, tulieni, tulizeni mpira, tucheze mpira, tunafunga goli. Na ni kweli imetokea, tumerudisha goli na tukaongeza tena. Barua amekuja kumalizia msumari wa mwisho.
Baada ya muda mrefu Kibu Denis anawasimamisha majukwani wana Simba kwa kurudisha bao.
Man of the match leo naona ni Kibu Denis. Kafanya kazi nzuri, kafanya kazi kubwa sana. Sisi wenyewe kama wana Simba tunamshukuru Kibu Denis, amerudi, amerudisha yale makali yake ambayo tulikuwa yanasuasua, leo yamerudi. Kwa hiyo leo tunaenda kulala unono, tunaenda kulala salama. Naam.
Kwa kipindi cha kwanza unafikiri sehemu gani mlikuwa mnaferi zaidi?
Walikuwa bado wanasomana mchezo, bahati nzuri wenyewe wakatusoma kwa haraka zaidi, wakatutoa mchezoni baada ya kutufunga goli.
Huu ameonekana kama kutokuwepo kwenye mchezo muda mrefu sana, lakini amechezeshwa dakika nyingi. Hii ni kwamba vipi?
Hawa ni kweli amechezesha dakika nyingi kulingana na performance yake toka akiwa kwenye mazoezi, na mimi nilitembelea mazoezini kwao kule walikokuwa wanafanya mazoezi, kweli nani yake, yani alikuwa katika hali nzuri, hali ya kuwa mpaka kocha amemwamini amemchezesha dakika nyingi. Naam.
Okay, sawa. Neno kwa kocha leo, tunaona ameupiga mwingi Fadlu.
Naam, Fadlu tunamwombea dua, maana ni kocha kijana, hajawahi kutokea kocha kijana mkubwa kama mzuri kama huyu. Leo hii tumepata kocha kijana ambaye anafanya makubwa hapa Tanzania na atafanya makubwa sana mpaka kwenye ligi kuu.
Wape salamu.
Wape salamu zao huko.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.